La pili ili la uvivu, uvivu sana. Ehe, uvivu ni mwingi mno. Hili ndio la kulikemea hili uvivu sana sana na tamaa.
Na Mheshimiwa Rais sasa anatoa kwa vijana ekari 10 wanaotaka kwenda kulima vijijini. Imeshapitishwa hiyo sasa.
Hata na mimi nipewe, sio kwa vijana, hata umri wa kwangu. Na upanda ujana wote uzee. Nikipanda minazi, mimi kule Kingeta napanda minazi ya miaka 10, anasema mzee utaikuta lini hiyo? Kama sikuikuta mimi wajukuu zangu na watoto wangu. Mtu mwenye busara huacha urithi kwa wana wa wanawe. Tafsiri yake urithi uendelee kwa watoto wangu na wajukuu. Ndio maisha. Unakaa tu hapa unaondoka duniani hujaacha chochote. Wajukuu wanagawana miko na koroboi. Wanakulani marehemu. Marehemu anatakiwa ashangiliwe, maana ameacha kitu huyu. Aha.
Mtumishi, katika kazi yote unayofanya kuna changamoto nyingi. Hata kama tu ni kusaidia watu. Kuna hii ya wewe kuanzisha hizi taasisi za kusaidia watu. Taasisi nyingi nyingi, zingine ni wale, wewe ni mlezi, zingine wewe ndio ulianzisha mwenyewe. Vipi changamoto watu na watu wengine tu ambao kama sisi wa nje sasa wanaichukuliaje? Najuaga wa kupinga wapo na wa kuunga mkono wapo.
Jamii bwana nasema hao watu wanaanzisha taasisi hizo baadhi yao wamepata hela nje, hao wanawatumia hao vijana kupata hela kunufaika. Ndio maoni hayo. Ni maoni yao lakini nafuu hata kama yule anayemsaidia akimdai hela nafuu anamsaidia amemkumbuka kuliko kuwapita tu. Mimi nilisema kama mtu ameingia shimoni nikampelekea kamba nikamwambia nikikutoa unipe 5,000, amekamata kamba nikamtoa. Ehe, mimi bora zaidi kuliko wewe unayempita. Ehe, kama ananufaika kupitia hao kama kweli ingekuwa rahisi hivyo, wote waliomaliza vyuo vikuu mbona wangeanzisha taasisi? Hata ninyi hivyo wakati wanasema wabane wenzio wanapata mahela hao. Sasa kama rais njoo uanzishe na wewe tuanzishe ya kwetu ujue. Yaani wewe unanihamasisha mimi tu, hao wenzio wanapata mahela hao, wabane hao wakupe milioni 20, eti wewe mje mnipe milioni 20 vijana mnaopambana. Yaani kuna watu wana mawazo ya kizembe ujue. Ndio hao wanaingia kwenye tamaa. Yaani wanaona kama mnaweza kuja kunipa milioni 20 mnapata hela nje. Mna mahela au vyombo vya habari wanaandika humo, wamemtumia sasa hivi ananja biashara, ananja dili. Yaani ni makelele ujue. Nikasema wao watapata sehemu yao na mimi nitapata sehemu yangu. Dunia ilikuwa hainijui inanijua sasa. Mimi pia sehemu yangu hata kujulikana. Rasilimali sio fedha, rasilimali watu. Nikianguka hapa mimi hata kama naumwa, watu wanaoniona watanisaidia. Mawazo yetu ni mabaya, tunafikiria hela kwanza. Na ndivyo wanavyowaza watu. Napata hela nje sana. Hata wale wanaoleta watoto wao, ukiwaambia changieni hata 10,000 wanakataa. Tumalizie soba au shule. Ila ukiwapeleka huku nje wanatoa hela. Tangu asubuhi hapo unazungumza mpaka mate yanakauka. Ndio maana wanajilamba, mate yamekauka kuzungumza. Mtu mmoja ananiambia mzee wa kujilamba, akamwambia kama hujafa hujaumbika mpendwa. Kijana mmoja akamwambia hujafa hujaumbika, tulia. Mimi nazungumza kutwa nzima hapa mpaka sauti inapotea, naletewa vijana. Leo nimepokea vijana kama wanne hapo wa dawa za kulevya. Mwingine alikuwa anakuja watano, ametoroka hakuja. Ehe. Kwa hiyo watu wanawaza unapata hela nje. Na mtu anaweza kusema kabisa nimeenda Ikulu, ndio ule uongo. Nimeona picha zenu Ikulu. Ehe, amepata gari jipya amelificha. Amekutana na ninyi hapo kesho gari jipya. Nimesema njoo basi tufanye upate. Nikuachia hao mateja wa dawa za kulevya wiki siku 3. Kama hujakimbia. Siku 3 tu zinatosha. Kwa hiyo wakati changamoto ya mawazo mabaya. Watu hawataki kuanzisha kitu. Ukianzisha kuwasaidia watu, watu wanakuvunja moyo. Lakini la pili wanachofanya ni kuwafanya wale wasikubali kusaidiwa, ili wabaki huko wawauzia mapombe na madawa ya kulevya wawaharibu. Wakati mwingine wapo watu mawakala wa namna hiyo, wa kuharibu watu. Na hawa vijana sababu akili imefungwa wanakubali haraka kwamba kuna hela zetu jue. Saa hizi hata ukimpelekea maiki hapa, wakati mwingine Mtanzania anajua ukimhoji unampa hela. Wewe tayari ushaagizwa na fungu umepewa. Tuleta watu pale kuchangia damu salama. Na mheshimiwa mganga mkuu atakuwepo tarehe 6 mwezi wa 5 damu salama hapo Mivumoni. Lakini watu wanajua tumepewa fungu tayari na serikali. Ndio watu wengi wanashindwa kuendeleza taasisi kwa sababu kuna maneno ya kuvunja moyo. Usiwasikilize, ukiwasikiliza ufanye kitu. Kwa hiyo changamoto mojawapo hiyo. Lakini ya pili, kwa vijana wa dawa za kulevya, hata wachungaji wenzangu wanasema mzee anavuta, anakula unga. Kwa hiyo anaitwa mchungaji wa mateja, mchungaji mla unga, unaona. Msimuite huyo msema maneno mabaya. Kwa hiyo hata wachungaji wanakusomea. Kwa nini wanajiona wako salama? Lakini wana watoto hawakumbuki, wanaweza wakapita kwenye changamoto hii. Sisi ndio kazi yetu, sisi ni madaktari wa roho, kuponya kila aliye mgonjwa. Yesu hakuja kwa walio na afya, bali walio wagonjwa.
Wewe unapata changamoto hiyo pia na watumishi wenzio, ukuona akili yako haiko vizuri kwa ajili ya madawa kulevya, umevurugwa. Lakini pia familia yangu wakati mwingine haipendi. Wanaona mzee sasa unaonekana watu huko wanakutukana, wengine wanasema huu ndio mchepuo wangu mimi, huu ndio nimechagua hii. Unapopiga lazima upigwe. Ukisema lazima usemwe, ndio maisha. Hata kwenye boxing mimi nimecheza, ili upige anza kupiga. Ukipiga unapigwa. Wewe ukiwa mfupi kama uchezi in fight, kama uchezi bullfighting, unajifanya kunyoka, kikono chako hakijaisha ushapigwa. Unausha jebu umepigwa right, umelala, kikono chako kifupi huyu. Ili upige, ukipiga unapigwa, ukisema unasemwa. Ili usisemwe nyamaza. Na ndio maana hata viongozi wa nchi wanasema wanasemwa. Bunge linasema linasemwa. Wakuu wa wilaya wakisema wanasemwa. Hayo ndio maisha. Hata watoto wako ukiwasema wanakusema pembeni. Wanakupachika majina wala huyajui. Kitasa wewe. Hicho chuma cha pua hicho. Wanakusema hata wanao uliowazaa. Kama wanakusema watoto wako uliowazaa, mwanadamu ni nini? Cha msingi unasema ukweli, utukani mtu, unasimama kwenye utaratibu na lengo lako. Mimi lengo langu ni kuwafikia watu wengi, lakini mpango wangu ni vyombo vya habari. Nitawafikia kwa njia ipi? Kwa miaka 30 kwenye madhabahu sikuwafikia watu wengi, lakini nimetamani kuwafikia watu wengi mafundisho yangu. Na watu wengine wanasema wanafundisha mafundisho ya kufurahisha, ya kuchangamsha watu. Wewe unataka unawasema watu kila wakati. Basi wewe anzisha wewe. Tuna mchepuo tofauti. Mwingine kazi yake kuwasema wale watu, mtakwenda motoni. Anawatisha. Mwingine kazi yake kuwafurahisha, kuambia twende, safari inaendelea. Anasema nao kwa lugha mwanana. Lugha mororo, lugha safi. Lakini anawaambia matatizo yao. Sio kwa ugomvi. Kwa hiyo tupo tofauti. Maana Biblia imesema kemea, fundisha, karipia. Kila mtu ana kisehemu chake. Hatuwezi kuwa na vitu vyote. Yaani mimi nikisimama na wakemea. Kuna mtu kazi yake kukemea, mhubiri mwingine. Mwingine kazi yake kuwafundisha. Huwezi kufundisha kwa ugomvi. Na umeingia darasani leo nyie nitawapiga chapa, mkikosea nitachapwa tu. Hayo mafundisho watakuona una afya ya akili pia kwanza. Mafundisho hayaji kwa ugomvi. Mafundisho mnafurahishana. Mnaburudishana, mnamburudisha mtu, mafundisho yanaingia. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 20, neno lipendezalo ni kama asali. Ni afya mifupani, inatengeneza afya. Neno linalopendeza ni kama asali na afya kwenye mifupa. Kwa hiyo kuna watu wanaamua wewe unakwenda kuburudisha tu mambo. Yaani sasa unataka tuwafokee kwa sababu ipi? Na pale hawakuja ibadani. Ibada ni maisha yote. Pale tumekuja kukumbushana kwamba tubu na kuamini Injili. Jitengenezee utakaso. Sasa hujahubiri toba, saa zote nahubiri toba, mtu keshaokoka tobani. Nahubiri, nazungumza na watu waliookoka. Mimi nawahubiria utakaso. Wafanye maisha ya utakaso. Yaani.